Lakini kwanza nampisha mwenzangu Caro Robi akusomea muktasari wa habari. Karibu Caro.
Asante Phyllis. Ripoti kutoka Sudan zinaarifu kuwa raia wengi wameuawa katika mashambulizi makali ya makombora yanayorushwa na wanamgambo wa kikosi maalum cha RSF wakiulenga mji wa El Fasher, mji pekee wa jimbo la Darfur ambao hauko mikononi mwao. Taarifa kutoka chama cha madaktari wa Sudan imesema watu zaidi ya 24 wameuawa. Hali ya kibinadamu katika mji huo wa El Fasher inazidi kuzorota na inaripotiwa imekuwa hatari zaidi kwa raia kuukimbia mji huo. Mwishoni mwa juma lililopita, kundi la wanawake na watoto waliuawa walipokuwa wakijaribu kuondoka. Idadi ya waliouawa kwenye mashambulizi ya angani yanayofanywa na majeshi ya Urusi dhidi ya Ukraine imefikia watu 23. Urusi ilitumia ndege zilizoendeshwa na marubani na makombora kuulenga vikali mji mkuu wa Ukraine Kiev hapo jana, ambako majengo kadhaa ya makazi ya raia yalilengwa. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamelaani vikali mashambulizi hayo, huku ikulu ya rais wa Marekani ya White House ikisema Rais Donald Trump hajafurahishwa na mashambulizi hayo, lakini hashangazwi nayo. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani imeidhinisha uuzaji wa silaha nzito kwa Ukraine zenye thamani ya dola milioni 825. Afisa mmoja wa serikali ya Kenya ameiambia BBC kuwa ina wasiwasi kuwa dhehebu lenye imani kali za kidini za kuwarubuni waumini wake kufunga hadi kufa limeota tena mizizi. Sarafina Robi na taarifa zaidi.
Zaidi ya miili 30 na viungo 70 vya miili vilifukuliwa katika kaunti ya Kilifi, eneo lililo karibu na msitu wa Shakahola ambako makaburi yaliozikwa halaiki ya watu yalipatikana mwaka 2023. Waathiriwa wa hivi punde pia walijinyima chakula hadi kufa. Katibu wa kudumu katika wizara ya usalama wa ndani Raymond Omolo amesema inaaminika wafuasi wa mhubiri Paul Mackenzie ambaye waumini wake zaidi ya 400 walifunga hadi kufa njaa wamerejea katika eneo hilo la Shakahola na viunga vyake. Licha ya Bwana Mackenzie kuwa jela, inaaminika ana mawasiliano na washirika wake.
Ikulu ya White House imemteua mkurugenzi mpya wa kituo cha kudhibiti magonjwa cha CDC siku moja tu baada ya kufutwa kazi kwa Susan Monarez. Jim O'Neill ambaye ni naibu wa waziri wa afya Robert F Kennedy ndiye anachukua wadhifa huo wa kuiongoza CDC. Mawakili wa Bi Monarez wanasema alikataa kuidhinisha maagizo ambayo yanakiuka kanuni za kisayansi, jambo lililochukiza utawala wa Trump. Kufutwa kazi kwake kulichochea maafisa kadhaa waandamizi wa CDC nao kujiuzulu. Na waziri wa mambo ya kigeni wa Iran amesema Ufaransa, Ujerumani na Uingereza hazina misingi ya kisheria kuanzisha upya vikwazo vilivyoidhinishwa na Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran. Abbas Araghchi amemwandikia barua mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas akimweleza kuwa msimamo wa Iran pia unaungwa mkono na Urusi na China na kuongeza kuwa Iran iko tayari kurejea katika mazungumzo ya kidiplomasia iwapo nchi nyingine husika zitafanya hivyo kwa nia njema. Hii ni BBC.
Shukran Caro Robi kwa kutusomea muktasari wa habari. Msikilizaji, haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka unaweza kuyasikiliza kupitia FM na redio ya shirika mbalimbali au kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com, vilevile kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Karibu, mimi ni Phyllis Mwatee. Idadi ya watu waliouawa katika mashambulizi ya angani yaliyofanywa na wanajeshi wa Urusi kwenye mji mkuu wa Ukraine wa Kiev imeongezeka kufika watu 23. Nayo ikulu ya White House imesema kwamba Rais Trump hajafurahishwa na mashambulizi hayo, lakini vilevile hayajamshangaza. Zaidi na Sarafina Robi.
Msururu wa makombora uliharibu jengo la makazi lenye orofa 5 na ofisi ya Umoja wa Ulaya katika mji mkuu Kiev. Lisa Yasko ni mbunge wa Ukraine na mtumishi wa Rais Zelensky wa chama cha Servant of People Party alisema mashambulizi hayo yalikuwa mojawapo ya mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa hadi kufikia sasa. Urusi haitaki majadiliano, Urusi haitaki amani. Urusi inataka kufanya uvamizi zaidi, kutishia zaidi na kuwaua watu zaidi, kwa sababu ni mojawapo ya mifumo ambayo Urusi inatumia dhidi ya dunia, sio tu Ukraine. Viongozi wa Ulaya wamelaani mashambulizi hayo. Keir Starmer ameyaita yasiyo na msingi na kumshutumu Rais Putin kwa kuhujumu matumaini ya amani. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alisema amekasirishwa sana. Mkuu huyo wa Tume ya Umoja wa Ulaya amezungumzia kughadhabishwa kwake na mashambulizi mabaya zaidi ya Urusi dhidi ya Ukraine tangu mwezi Julai, ambayo pia yaliharibu ofisi ya ujumbe wa EU katika mji mkuu wa Ukraine.
Watu wasiopungua 21 wakiwemo watoto 4 waliuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa katika shambulio hilo la bomu, walisema maafisa wa Ukraine. Jumba la makazi lenye orofa 5 liliharibiwa. Ofisi ya ujumbe wa Umoja wa Ulaya na Baraza la Ulaya pia yaliharibiwa. Katika taarifa yenye kauli kali, Von der Leyen alisema kwamba makombora ya Urusi yalipiga karibu na ujumbe wa kidiplomasia. Makombora mawili yalipiga umbali wa mita 50 ya ofisi hizo katika kipindi cha sekunde 20. Vikosi vya Ukraine vilisema kuwa Urusi imerusha takriban ndege 600 zisizo na rubani na zaidi ya makombora 30 ya balistiki na makombora ya baharini, shambulio kubwa zaidi katika mji mkuu huo mwezi huu. Wengi waliouawa walikuwa katika jengo la makazi la orofa 5 katika jimbo la kusini mashariki la Donetsk kwenye ukingo wa kushoto wa Kiev. Kombora hilo lilipasua jengo la ghorofa mida ya saa 9 katika eneo hilo na kulisababisha kuporomoka. Wachimbaji waliondoa vifusi na waokoaji wakapanda juu ya sehemu zinazofuka moshi wakitafuta manusura. Maafisa walisema watoto watatu kati ya waliouawa walikuwa na umri wa miaka 2, 14 na 17. Vijana wengine kadhaa walijeruhiwa.
Nam, hiyo ni taarifa ya Sarafina Robi. Lakini kisiwa cha Chisi nchini Malawi kinakumbwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma za afya. Wagonjwa wanasafiri kwa zaidi ya masaa 2 kuvuka maji kwa mitumbwi dhaifu. Lakini mwaka 2023 mambo yalibadilika baada ya kuletwa kwa boti la uhai linalowaunganisha wakazi wa kisiwa hicho na huduma za dharura za afya zilizopo nchini kavu. Tusikilize taarifa ya Ann Okumu.
Ni asubuhi na mapema katika kisiwa cha Chisi katikati ya ziwa Chilwa. Boti ya dharura imetia nanga ufukweni. Ndani yake muuguzi Dickens anakagua vifaa vyake akijiandaa kumpeleka mgonjwa wa kwanza wa siku katika hospitali iliyopo ng'ambo ya ziwa. Wakazi hapa huita boti ya uhai. Inawabeba wagonjwa waliotibiwa katika kliniki ndogo ya hapa kijijini kwa ajili ya huduma za dharura ndani ya nchi kavu.
Mutima mwanga ndipo
Moyoni mwangu nilijisikia furaha sana boti hili lilipokuja. Wale ambao bado hawajajifungua wana bahati sana kuitumia. Kama boti yenye injini ingekuwepo wakati wetu, nisingechukua muda mrefu kufika hospitalini kujifungua. Wana bahati.
Ali ndi mwayi kwambiri.
Lakini miaka michache iliyopita safari hii ilikuwa tofauti kabisa. Kabla ya mwaka 2023 hakukuwa na gari la wagonjwa kisiwani hapa. Safari ya kuelekea hospitali iliyopo upande mwingine wa kisiwa hiki ilikuwa ndefu na ya hatari.
Mimba yanga yoyambirira.
Maumivu ya uchungu yalianza usiku wa manane. Kwa kuwa kulikuwa na giza, tulilazimika kusubiri mpaka asubuhi. Tuliondoka nyumbani saa 12 asubuhi, tukafika baada ya masaa 2. Tulipiga makasia kwa saa nyingi, lakini tulipofika tulikuwa tumechelewa tayari. Mtoto alikuwa dhaifu na akafariki.
Uchungu uja kupeza naye kuti mwana uja anazabadwa kumana anazafoka kwambiri.
Mary ni miongoni mwa wakazi 6,000 wa Chisi ambao wamelazimika kubahatisha kati ya muda na mawimbi pale wanapopata dharura za kiafya.
Kumbali ya ine zinandipweteka chifukwa kuganiza mmene ndinaonera zinthuzi kuchokera kuchiyambi mmene zinanayambira kukafika mmene mwayifika
Nilivunjika moyo sana kwa kile nilichopitia. Hakukuwa na hospitali hapa kisiwani wakati huo. Tulilazimika kwenda hadi Likanga, lakini sikuweza kufanya chochote.
pake moyo mwanga kupanango pakuna ngandipanga bwanji.
Nchini Malawi, asilimia 83 ya watu wanaishi vijijini, kliniki ya karibu ikiwepo takriban kilomita 8. Lakini kwa jamii za visiwani kama Chisi, safari hii ni hatari zaidi, hasa mawimbi yanapokuwa makali. Boti hii ilianzishwa na kufadhiliwa na shirika la UNICEF, ikiwa na muuguzi anayesafiri na wagonjwa, vifaa vya usalama na vifaa vya matibabu. Boti hii sasa imepunguza safari ya masaa 2 kuwa dakika 20 tu. Wakazi wake wanasema wanaitaka serikali iweke kipaumbele zaidi kwa huduma za afya kwa jamii zilizoko maeneo yasiyofikika kwa urahisi kama yao.
Sasa msikilizaji, tafiti zinaonyesha zaidi ya watu watatu kati ya watano ambao ni walezi au wanaochunga wagonjwa hasa barani Afrika wana matatizo ya kimwili, kihisia ama vile vile kiuchumi. BBC ilizungumza na walezi wawili. Wa kwanza Jane Mshiri ambaye mume wake alipata ajali iliyomsababisha jeraha la uti wa mgongo, na Viona Wamanyu anayemtunza kakake Joseph ambaye ana usonji yani autism, na mamake ambaye ana ugonjwa wa akili aina ya schizophrenia. Habari hii imeandaliwa na Brian Waihenya.
Nchini Kenya, huduma ya usaidizi mara nyingi huanzia nyumbani bila malipo na bila kutambuliwa.
Uko tayari nikugeuze?
I have been.
Nimekuwa msaidizi wa mume wangu Kwa takriban mwaka moja sasa.
11 years ago.
Miaka 11 iliyopita alipata ajali ya barabarani ambayo ilisababisha jeraha la uti wa mgongo.
What attracted
Kilichonivutia kwake ni mtazamo wake chanya maishani. Pia ni mtu mkarimu na mwenye kujali wengine.
You're welcome.
I help him.
Namsaidia kuingia na kutoka kitandani, kumgeuza na kumvalisha.
Dress. I also help him to go.
Pia namsaidia kwenda msalani. Kwa sababu ya jeraha la uti wa mgongo, hana hisia anapopata haja zake. Ndiyo maana tunatumia mpira wa mkojo.
Since we decided
Tulipoamua kuwa pamoja mwaka jana, niliamua kuacha kazi yangu na kuwa msaidizi wake.
Time caregiver.
Kwenye ukanda wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, huduma nyingi kwa watu wenye ulemavu hufanywa kwa jinsi isiyo rasmi, mara nyingi na wanawake bila msaada wala kutambuliwa.
Unapojitolea mhanga ni uamuzi ambao umeamua kwamba hii ndiyo njia unayotaka kufuata. Sio kila mtu anaweza kuwa msaidizi.
Mjini Nakuru tunakutana na mwanamke mmoja ambaye amekuwa msaidizi wa jamaa wake wawili kwa miaka 14 sasa.
Kwa wale ambao ni wageni hapa, mimi ni msaidizi. Namsaidia mama yangu ambaye ana skizofrenia na kaka yangu Joseph ambaye ana usonji.
Mara nyingi msaidizi hujikuta ameshurutishwa kuishi kwenye mazingira ya kuhisi kwamba lazima awepo hapo kila dakika, kila sekunde. Lakini hali hiyo husababisha msaidizi kusahau afya yake ya kiakili na maisha yake yote huwa yanahusu tu yule anayesaidiwa.
Utafiti unaonyesha kwamba kila wasaidizi watatu kati ya watano hupata msongo wa mawazo pamoja na changamoto za kihisia na kiuchumi.
You don't breathe out, you don't relax.
Mara nyingi hupumui na hupumziki, kwa hivyo hii ni nafasi ya kupumua na kupumzika.
Maisha ya Viona yanabadilika kwa kasi. Baada ya kusimulia maisha yake mtandaoni, wahisani wamejitolea kujengea familia yake nyumba.
This is more
Hii nyumba ni kwa ajili ya mama yangu zaidi kuliko mimi. Mimi naweza kuondoka, lakini hii ni yake.
Na sasa tuende viwanjani na Omari Mkambara.
Nikianza na kandanda, kwa mara ya kwanza timu sita kutoka ligi kuu soka nchini England zitashiriki katika mfumo mpya wa ligi ya mabingwa Ulaya yenye timu 36. Liverpool wamepangwa kukipiga na Real Madrid pamoja na Inter Milani na Atletico Madrid, huku Chelsea akipewa mfupa mzito wa kuwakabili Bayern Munich, FC Barcelona na kisha Napoli. Arsenal wao wamepangiwa kuwakabili Wajerumani wa the Bavarians, Bayern Munich, International Milani pamoja na Atletico Madrid. Manchester City ya Pep Guardiola wao watakipiga na Real Madrid, kisha watakwenda kumkabili Kevin De Bruyne na klabu yake ya Napoli. Tottenham Hotspur wao watakipiga na bingwa mtetezi PSG pamoja na Borussia Dortmund. Newcastle United watakuwa na shughuli pevu mbele ya FC Barcelona na PSG. Na michuano hii ya ligi ya mabingwa Ulaya itaanza kutimua vumbi kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 9 na fainali yake ikipigwa tarehe 30 ya mwezi Mei 2026 huko Budapest. Na aliyekuwa kocha wa zamani wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ametimuliwa na klabu ya Besiktas ya nchini Uturuki. Ole alijiunga na klabu hiyo mwezi Januari mwaka huu na kuisaidia kumaliza katika nafasi ya 4 ya ligi. Na taarifa zinaeleza nyota wa zamani wa Borussia Dortmund Nuri Sahin atapewa kazi ya kuiongoza Besiktas. Kwingineko, kiungo wa klabu ya soka ya Manchester United Kobbie Mainoo ameitaka klabu hiyo kuweza kumpa ruksa ya kuondoka klabuni hapo kwa mkopo ili aweze kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Hata hivyo, Manchester United imekataa kumruhusu Kobbie Mainoo kuondoka Old Trafford na kumtaka aweze kupigania namba katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii. Naitwa Omari Mkambara.